Kwa hiyo Wanyarwanda wanaisubiri YANGA kwa wingi kwa sababu wapo wengi. Hata jana tunaongea, nilikuwa nimekuambia nitakuklipu clip tofauti vya watu ambao wanakuwa wamevaa jezi za YANGA. Wanyarwanda kusema ukweli, wanaijua YANGA, wanaisikia YANGA kwa sababu ni timu nadhani labda ya Uswahilini, wakiendaga huko wanaikuta Uswahilini huko nadhani hivyo. Lakini pia katika vipindi vya michezo ukisikia watu wengi wanaoongelea mipira ya Afrika Mashariki wengi huitaja YANGA. Kuna mtaa mmoja hivi Uswahilini unaitwa Nyamirambo. Wewe ulishawahi kufika Kigali Nyamirambo, unapakumbuka? Ni mtaa wa Uswahilini, Waswahili wengi mzeaga YANGA. Kwa hiyo mechi ya YANGA wanaisubiri, pamoja na kwamba hii timu ya Sudani ipo hapa Rwanda kwa takriban ya wiki ngapi sikumbuki, lakini iko hapa hapa Kigali na imecheza baadhi ya mechi za kirafiki, ila bado wanasubiri YANGA kwa hamu. Wamezoea kuiona kwenye TV, wamezoea kuiona kwenye mchezo ambao sio live. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mara yao ya kwanza kuiona YANGA ikicheza kwenye hapa Kigali Pele Stadium. Na ikumbuke kwamba mchezaji nguli Niyonzima Harun anayependwa na Wanyarwanda wengi sana alikuwa king'ara mkubwa sana wa YANGA. Nadhani ndicho kitu kikubwa kilichowavutia Wanyarwanda kwa takriban miaka kama 10 iliyopita kuipenda YANGA.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe uipende YANGA?
Mimi na sababu mbili tatu za kuipenda YANGA. Mimi hapa Kigali ni shabiki wa timu moja inaitwa Kiyovu Sport. Ni timu kubwa ambayo pia katika mavazi yake kuna rangi ya kijani. Kwa hiyo mimi nilivyofika Tanzania kwa ule umri mdogo nilikutana tu na rangi ya kijani, ikanivutia kwamba hii inafanana Kiyovu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, baba yangu mzazi, leo unamfahamu vizuri, alikuwa ni YANGA, alikuwa anaipenda YANGA. Kwa hiyo mimi nilikuwa kipenzi cha baba, baba anapopenda na mimi naenda huko. Nilivyokuja kujitambua mkubwa mkubwa, niko kwenye masuala ya utangazaji, nilikuwa ni rafiki mkubwa mpaka sasa hivi mimi ni rafiki mkubwa sana wa Niyonzima Haruna. Kwa hiyo sababu za kuipenda YANGA zilikwenda zinaongezeka, na baadaye mtu nayempenda msemaji Bugatti akaingia YANGA, nikazidi kuipenda YANGA. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimeipenda YANGA kwa takribani miaka kama 20 iliyopita.
Sawa, kwa hiyo wanayanga wa huku Tanzania, Kabendera, unawaambia kwamba watakuwa kama wako nyumbani tu hapo Kigali, Rwanda.
Sana sana sana, tunajua tena ni nchi jirani, unajua tena Wanyarwanda wa Tanzania ni ndugu, ni marafiki, ni nchi jirani. Ukipita tu kilomita ngapi hapo umeingia Rusumo, umeshaingia Tanzania. Ukipanda ndege masaa 2 huko ndani ya Dar. Kwa hiyo watakuwa nyumbani, watakuwa nyumbani. Tunawakaribisha sana, tunawasubiri kwa hamu. Wananchi wapo wengi, asilimia kubwa ya wadau wa mpira wanaojua maana ya mpira wanashangilia timu za Uingereza, za Afrika, Afrika Mashariki. Kwa hiyo hawakosi kuitaja YANGA, moja kati ya timu kubwa Afrika. Kwa hiyo tunawasubiri sana kwa hamu na tunawasubiri sana sana sana.